Naam, mambo vipi mdau na mpenzi wa soka? Matumaini yangu upo salama kabisa na ukiwa na afya njema. Bwana, nipo hapa kujuza taarifa za michezo ambazo zimeendelea kujiri katika siku ya leo. Cha msingi basi, kama mara yako ya kwanza unajiunga nasi, kipindi hewani ni kipindi cha michezo ndani ya Soka TV, na kuomba chukua nafasi hii hapa, kama bado hujasubscribe, bonyeza maandishi mekundu chini ya video yameandikwa subscribe, kisha bonyeza na alama ya kengele ili kupata zetu update za michezo za kila wakati. Moja kwa moja bwana, bila kupoteza time, issue nzito ama issue nzima kuhusiana na kambi ambayo ameweza kuiweka klabu ya Simba Sport Club kule nchini Misri. Bwana, Simba Sport Club bado hapo katika mwendelezo wa kuweka kambi kule nchini Misri na mazoezi ambao wamekuwa wakipiga ya Simba Sport Club wamekuwa ni mazoezi ya moto kweli kweli. Simba Sport Club wanapiga mazoezi ya kufa na kupona, mazoezi usiku na mchana wanafanya kutokana bana na kocha ambaye wameweza kumpata, kocha mpya wa klabu ya Simba Sport Club anawapigisha mazoezi ya kufa mtu, mazoezi ya usiku na mchana mpaka kufikia stage wachezaji wa klabu hiyo ya Simba Sport Club wanalalamika bwana kwamba wapati muda mrefu wa kupumzika, yaani muda mwingi bwana anakuwa anafanya mazoezi. Sasa haya ni mazoezi ambayo Simba Sport Club wanafanya ambayo bwana yanazidi kuonekana na kuwapa matumaini wachezaji wa klabu ya Simba Sport Club. Sasa hapo Simba Sport Club nafahamu hapo juzi waweza kucheza mchezo wao wa kwanza bwana wa kirafiki wacheza na Ismaili, mechi ambayo iliweza kutoka kwa sare ya suruhu ya kufungana bao 1-1, goli ambalo liweza kufungwa na Okra, mchezaji raia kutoka basi kule nchini Ghana ambaye ameweza kusajiliwa katika usajili huu na klabu ya Simba Sport Club. Mchezaji huyo ilikuwa na mechi yake ya kwanza ya kucheza katika Simba Sport Club na akaweza kutupia bao hilo hapo, goli likiwa la kusawazisha. Uwezo ambao aliweza kuonesha bwana ulizilisha kama mchezaji huyo Simba Sport Club wameweza kulamba dume na amefanya usajili wa nguvu kweli kweli. Sasa Simba Sport Club leo tena wameendelea na mazoezi yao hapo nchini Misri, ambapo bwana mchezaji wao aliyekuwa mchezaji wao wa zamani ambaye aliweza kujiunga na klabu ya Al Ahly, namzungumzia Jose Miquissone, tayari ameshatua rasmi katika klabu ya Simba Sport Club na tayari ameshaweza kuanza mazoezi. Sasa mazoezi ambayo ameshaanza kuyafanya Jose Miquissone imekuwa ni mazoezi makubwa kweli kweli. Jose Miquissone amefanya mazoezi ambayo bwana yameweza kuwashangaza watu wengi sana. Kutokana basi na mazoezi ambayo amekuja nayo, staili ya mazoezi yao bwana ameweza kutoka nayo katika timu yake ambayo alikuwa anaitumikia, timu ya Al Ahly, mazoezi yakiwa ni magumu kweli kweli, ambapo baadhi ya wachezaji wa klabu ya Simba Sport Club wakiwemo kina Papi Ousmane Sakho pamoja na Okra walijaribu kumuiga, lakini waliweza kuchemka kutokana na mazoezi hayo bwana. Mazoezi yalikuwa ni ya moto kweli kweli ambayo Jose Miquissone aliweza kuyafanya leo hii. Sasa hii ni ishara njema kwa klabu ya Simba Sport Club ambayo bwana ipo katika maandalizi mazuri ya kujiandaa na mechi za kimataifa. Nazungumzia mechi za klabu bingwa pamoja na michuano ya ligi kuu Tanzania bara, ambao mpaka sasa hivi baadhi ya wachezaji wakiwemo asilimia 99 wachezaji wote wameshatua katika klabu ya Simba Sport Club, ambao mpaka sasa hivi ni asilimia 99. Baadhi ya wachezaji tu ambao wameweza kubakia ni kama wachezaji wawili ama watatu tu, wengine wote wameshajiunga na kambi ya klabu ya Simba Sport Club. Sasa mazoezi yao bwana wanafanya usiku na mchana. Hivyo basi imezidi kuwapa hamasa kubwa sana ya viongozi wa klabu ya Simba Sport Club wakiwemo Mohamed Dewji, mtendaji wao mkuu Barba, pamoja na msemaji mwandishi wa habari wa klabu ya Simba Sport Club, nazungumzia Ahmed Ally, aendelee kujigamba kwamba klabu ya Simba Sport Club ni moja kati ya timu ambazo zitakuwa tishio kweli kweli barani Afrika msimu unaokuja, kutokana na kiwango ambacho wamekuwa kikionyesha pamoja na mazoezi ambayo wanayafanya bwana, wakiwa mazoezi ya nguvu kweli kweli, pia ni mazoezi ya moto kweli kweli. Sasa Ahmed Ally aliweza kwenda mbali sana na kudai kwamba Simba Sport Club bado inaendelea kufanya usajili huo, sio usajili wa mwisho baada ya kumleta Miquissone. Wategemee bwana wa mashabiki wa klabu ya Simba Sport Club kuona Simba Sport Club inashusha tena inashusha mchezaji mwingine ama wachezaji wengine kwa kimataifa, ambapo wanadai kwamba wachezaji wa kimataifa bado kabisa ndio kwanza wanaanza, na hii ni baada ya kuweza kuwapiga baada ya kupiga panga wachezaji watano leo hii, ambapo bwana baadhi ya wachezaji hao watano akiwemo Meddie Kagere ambao wameweza kutenguliwa katika klabu ya Simba Sport Club na kuweza kupewa vilago vyao kurudi nchini mwao. Sasa hii inaonyesha kama kuna pengo bado kubwa la kusajili wachezaji ambao wataenda kuongeza nguvu katika klabu ya Simba Sport Club ambao bado inaendelea mazoezi kule nchini Misri. Nini mtazamo wako? Share maoni yako sehemu ya section, kisha subscribe kwa taarifa mpya za michezo za kila wakati. Bye bye, tukutane tena.